Sekta ya viwanda imeweza kuvutia wawekezaji zaidi ya 1100 na jumla ya karibu birr bilioni 200 katika mwaka wa bajeti uliopita wa Ethiopia, Wizara ya Viwanda ilisema. Wizara imefanya kikao katika mji wa Hawassa kwa ajili ya kutathmini utendaji wa mwaka wa bajeti iliyoelezwa na kujadili mpango wa mwaka huu wa bajeti ulioanza Julai 8 mwaka 2024. Akizungumza kwenye hafla hiyo, waziri wa jimbo la viwanda Tarekegn Bululta alisema kuwa Ethiopia imekuwa ikisajili matokeo ya kupongezwa katika tasnia ya utengenezaji mara kwa mara. Tarekegn alisema mikakati mbalimbali imeundwa ili kuimarisha zaidi matokeo na mikakati hiyo inafanikiwa katika suala hili. Kwa mantiki hiyo, wizara imeweza kuvutia wawekezaji wa ndani na nje zaidi ya 1100 katika kipindi cha taarifa. Mchango wa sekta ya viwanda umekuwa ukiongezeka katika maendeleo ya nchi kwa ujumla, alisema na kuongeza, juhudi zitatumika kuongeza mchango huo. Kuvutia wawekezaji wa ziada na uboreshaji wa uwezo wa utengenezaji wa viwanda ni sehemu ya juhudi katika suala hili, waziri wa nchi alisema na kuongeza, umakini mkubwa utatolewa ili kupunguza uhaba katika maeneo ya usambazaji wa umeme, pembejeo za viwandani na rasilimali watu. Alisisitiza haja ya kutoa mafunzo stahiki kwa rasilimali watu katika vyuo vikuu na vyuo vya kuzingatia mahitaji ya tasnia na kuongeza kuwa juhudi zitafanywa ili kuwezesha wamiliki wa viwanda na vituo vya utafiti vya vyuo vikuu kutoa kipaumbele ili kufikia lengo sawa.